Mtazamaji, tukibaki hapo hapo katika ushiriki wa wanawake kwenye michezo, ni kwamba serikali imeutaka uongozi wa chama cha gofu nchini kuimarisha mchezo huo, hususan upande wa wanawake ambao mwamko wao bado ni mdogo ukilinganishwa na wanaume kutokana na sababu ambazo zinaweza kuzuilika. Agizo hilo limetolewa na katibu mkuu wa baraza la michezo nchini Mohamed Kiganja wakati wa hafla ya kukabidhi zawadi kwa washindi walioshiriki kwenye michuano ya Dar Open iliyofikia kilele chake katika viwanja vya gofu vya Lugalo. Sambamba na agizo hilo, katibu huyo amewapongeza washiriki wote waliojitokeza kwenye michuano hiyo, huku akiwashukuru zaidi wadhamini wa mashindano hayo na kuwakumbusha kwamba wao ndio chachu ya maendeleo ya michezo hapa nchini.
Niwaombe sana watu wa gofu muendeleze chama chetu cha wanawake, gofu wanawake, ili nao waweze kucheza. Mkicheza wenyewe peke yenu alafu wanawake mkawaacha, itakuwa hamwatendei haki.
Unaona, inaonyesha kabisa kwamba sisi kama Tanzania kwenye masuala ya golf kweli tunahusika, na sisi kama Stanbic Bank tuko more than happy kuendelea kudhamini vitu kama hivi na kuendeleza vijana ili Tanzania iendelee kuonekana duniani kwenye michezo yote.
Kwa sababu hii wiki iliyopita, wiki mbili kama zilizopita nimetoka kucheza Kili, nimeshinda, nikatoka Moshi nikashinda. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana bila yeye mimi nisingefanikiwa kushinda mashindano haya.
Napenda kusema kwa wanawake wenzangu wajitahidi kufanya mazoezi na wajitokeze kwa wingi katika mchezo huu wa gofu, waje wacheze na wafanye mazoezi pia, kwa sababu bila mazoezi huwezi kuwa mshindi. Na nikizungumzia katika mashindano mengine yajayo, zaidi ya zaidi.